Sisi ndio wake wa marehemu. Mimi naitwa Sofia Asumani Mkwanda. Marehemu ametoka hapa na jimia shambani asubuhi. Tumeagwa tunaenda shambani sawa. Alipotoka siku kutazamia aliyokwenda shambani mpaka siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya, siku ya nne ndio mtoto akatoka kutoka shambani. Alikuwa analala mtoto wake shambani, ndio akakutia. Sisi tulikuwa tunajiambia kuna sehemu ameenda. Basi mpaka ametokea kama haya, ndio hivyo hivyo. Maana watoto sita wa mwenzangu na mimi na watoto sita. Tunaomba msaada atusaidie, asogeze wanyama au penginepo tutapata afueni kidogo.
Kwa majina naitwa Rashidi Swaleh, ni diwani wa kata ya Mbati. Tukio nimelipokea kwa masikitiko makubwa, kwani ni tukio ambalo sikutegemea kama linaweza kutokea, ila kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, kila mtu alivyoandikiwa kwa namna ya kipekee atakufa kwa namna yake. Basi tukio tumelipokea, lakini tumelipokea kwa masikitiko. Tukio lilitokea mnamo siku ya Jumapili asubuhi, lakini marehemu amekuja kugundulika mnamo siku ya Jumanne. Mimi kama kiongozi asubuhi siku ya Jumanne nimepigiwa simu na raia wema kutoka kwenye hili eneo la tukio, ambapo eneo limetokea kwenye kitongoji cha Mbati ya leo ambacho kipo ndani ya kata yangu, kinatokea kwenye kijiji cha Mbati. Kipo nje ya eneo la kijiji cha Mbati kama kilomita 5-6. Kwa hiyo baada ya kupigiwa simu mimi kama kiongozi niliamua kutoka muda ule kuja kujiridhisha kwenye eneo, na kweli nilipofika nilikuta hali sio mzuri, na mimi nikaendelea kutoa taarifa kwa viongozi ngazi ya juu, na mimi nilishirikiana na wananchi wangu kwa pamoja. Tulikaa pale tangia saa 2 ile mpaka saa 11 muda wa mazishi, na taratibu zingine zilifuatwa za kiserikali. Wito wangu kwa serikali, niombe kwa namna ya kipekee, sasa hivi hao wanyama wamekuwa ni wengi, naomba serikali itafute namna ya kuweza kuwaondoa hawa wanyama ili kuepukana na hizi adha ambazo zinajitokeza za mauaji pamoja na uharibifu.